Miili ya watu watatu zaidi ikiwemo ya mtoto mchanga wa miezi 9 imetolewa kutoka mto Enziu ambako basi lilianguka hapo jana.
Na wawili hawa sasa wakifikisha 26 idadi ya watu waliofariki kutokana na mkasa huo.
Shughuli za kutafuta miili zaidi ziliendelea kutwa nzima huku idadi kamili ikiwa bado haijabainika.
Ben Kirui bado yuko Mwingi ambako ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku ya pili ya operesheni ya kutafuta miili ya watu waliozama katika mto huu wa Enziu. Siku nzima vikosi vya KDF, shirika la Msalaba Mwekundu na maafisa kutoka kaunti wakijaribu kila mbinu kuliondoa basi hilo kutoka mtoni.
Ni deep kwa sababu basi huwezi ukaiona, na ukiingia ndani kuteremka chini ni kama 3 feet ndio uende ukafikia ile basi.
Ni operesheni iliyong'oa nanga asubuhi ya leo baada ya shughuli hiyo kuahirishwa jana usiku kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Miili ya watu wawili, mmoja akiwa mtoto mchanga, iliopolewa leo huku idadi kamili ya miili iliyosalia ikiwa haijabainika. Idadi ya walioangamia sasa ni 25. Katika hospitali ya Mwingi Level 4, walionusurika wanaendelea kupata nafuu.
Nilitokezea na maji nikashika mguu ya mtu alikuwa na yeye anajaribu kusurvive. Nikamshika mguu, alikuwa anataka kunisukuma nimwachilie, mimi nikang'ang'ana na yeye mpaka nikakuja nikashinda.
So wengine walisimama na wengine wakakaa, lakini siwezi sema ilikuwa na watu wengi kwa sababu kama ilibeba tu capacity yake.
Kanisani Good Shepherd Mwingi mjini, ambapo wanakwaya walioangamia walikuwa wanatoka, hali ya huzuni imetanda, ibada ya leo ikiwa ya maombolezi.
Kwa sasa tunaendelea, tuna hali ya majonzi, tumekuwa kanisani, uimbaji tumeendelea nao, japokuwa wengi wetu walipoteza maisha, kwani 3/4 wenye walikuwa kwa hiyo gari walikuwa wanakwaya.
Viongozi mbalimbali wa eneo hili wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na Charity Ngilu walifika hapa kuomboleza na familia. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.